Hello guys, wale wapenzi wa viazi, basi video inakuhusu. Hapo nilimenya viazi vangu vikubwa vitano, nikawa na spice zangu, beef masala, paprika, pamoja na binzari ya manjano. Hivi vitanogesha sana chakula changu. Lakini pia hapo nitakuwa na viungo vyangu na nyanya kubwa mbili, kitunguu kikubwa, hoho pamoja na karoti. Hivyo nitakwenda kuvisaga vyote kwa pamoja. Kisha mchanganyiko wa nyanya, hoho, karoti pamoja na kitunguu nimeusaga, nitaumwagia kwenye hivyo viazi vyangu, nitafuata na hizi spice. Kwa kufanya hivyo basi utapata mchuzi mzuri unaovutia sana. Hizo spice zote hapo ni color giving, yani zinaleta rangi nzuri lakini pia zinaleta ladha. Lakini kusaga nyanya nzuri zilizoiva kuchanganya na karoti bado pia utapata mchuzi mzuri. Kwa ukitaka kupata mchuzi unaovutia yani machoni, fanya hivyo, jaribu kutumia karoti na pia tumia nyanya zilizoiva vizuri sana, na ukipenda kutumia hizo spice basi utapata kitu fantastic 5 star hotel quality. Kwa hiyo nikafuata na kitunguu saumu na tangawizi kijiko takriban kimoja hicho kidogo kinachoonekana hapo. Nikaweka pia chumvi kijiko kimoja kidogo, inategemea na wewe utakuwa unaonja unaangalia, lakini pia nikaweka na maji kidogo, nikakoroga, nikaenda kupika. Oh, baadaye nikaongeza mafuta hapo vijiko hivyo takriban viwili au unaweza kuweka vitatu, ni wewe tu kama unapenda. Basi utasubiri mpaka viive, itakuwa tayari. Baada ya kuachwa vichemke kwa dakika kadhaa, viazi vyangu vipo tayari. Look at that, angalau mchuzi hapo. Ha? Ni very delicious na ni mtamu sana. Jamani, jaribu nyumbani na uenjoy na familia yako.